Kama mnavyofahamu, mkoa wetu wa Arusha ni kitovu cha taasisi nyingi za kimataifa. Moja ya taasisi hizo za kimataifa zilizopo Arusha ni pamoja na East Central and Southern Africa Health Community, kwa kifupi ECSA. Taasisi hii imekuwepo hapa katika mkoa wetu wa Arusha kwa miaka 50 sasa. Kwa hiyo katika kusherehekea uwepo wao wa miaka 50 ambayo inajulikana kama Golden Jubilee, taasisi hii imeandaa matembezi ya hiari kwa ajili ya kuimarisha afya ya wananchi wa Arusha. Kama tunavyofahamu, afya njema ya mwili inaendana na afya njema ya akili. Ukitaka kuwa na akili yenye afya, basi sharti uwe na mwili wenye afya. Matembezi haya yameandaliwa kufanyika tarehe 15 mwezi wa 6 mkoa wa Arusha. Yataanzia pale General Tyre, tutazunguka Kibo Palace, tutashuka chini Breweries, tutapanda ule mlima wa Breweries pale na hatimaye kurejea General Tyre. Na siku hiyo pia tutashuhudia matibabu bure, kambi ya matibabu bure itafanyika hapo na baadhi ya vipimo na huduma za afya zitatolewa. Kwa hiyo niwahimize wananchi kwa wingi wao kujitokeza kuungana na taasisi yetu hii ya ECSA kukumbuka kuadhimisha miaka 50 ya uwepo wa taasisi hii hapa mkoani kwetu Arusha. Lakini hiyo ni tukio la kwanza tu la kuadhimisha miaka 50 ya ECSA katika mkoa wetu. Tukio baada ya matembezi hayo tarehe 16, 17 na 18 tunatarajia ugeni kutoka mataifa mbalimbali nchini, takriban watu 250 kuhudhuria scientific conference kwa ajili ya masuala ya afya. Watu watajadili masuala ya tiba, vifaa tiba, utengenezaji wa madawa na mambo kama hayo. Kikao hicho kitafanyika Grand Melia na wataalamu wa sekta za afya kutoka mataifa mbalimbali watashiriki. Baada ya tarehe 18, sasa kilele cha maadhimisho yetu ni tarehe 19 hapo hapo Grand Melia, ambaye mgeni rasmi tunayemtarajia ni Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo ndugu waandishi wa habari, tumekuiteni kukuhabarisheni hili, kukushirikisheni kwenye hili, na tuwe wa pamoja kwenye hili kuadhimisha miaka 50 ya taasisi yetu ya ECSA. Karibuni sana.
So after the official opening and celebration of the 50th Golden Jubilee celebrations, the ministers will have a conference from the 19th to the 21st. We are expecting 7 ministers from our 9 member countries and high-level representation from the other 2. So all the 9 member states will be represented at the ministerial conference, which will culminate into a communique about the 50th anniversary celebrations, but also a set of resolutions that the ministers will pass on various topical areas as recommended by the scientific meeting. The ministers will have a big audience. We're expecting about 500 people for the ministerial conference, and we welcome you, as has already been indicated by the Regional Commissioner's Office. We welcome you to come and be part of the celebration and spread the messages emerging from that conference. It is also an opportunity for you to come and engage on the sidelines of the meeting with the key policy and decision makers in health, not only in Tanzania, but in the entire region. So once again, karibuni sana to the celebrations.
What has already been said, that we are celebrating our 50th anniversary and we look forward to everyone joining us. The theme of the health walk will be step by step for our personal health. So we look forward to seeing everyone in this walk. We are focusing on personal health and looking at issues of mental health and personal well-being, just like when we are in the planes traveling, usually when they focus on our security and health, they say you put on your oxygen mask before you help others. So our focus this time is to help ourselves before we help others. You're all welcome. Karibu sana.
Asante, naitwa Dr. Godfrey Sama, ni mmoja wa waandaaji wa matembezi haya, na tunategemea kufanya matembezi pamoja na kufanya uchunguzi wa magonjwa mbalimbali yakiwemo shinikizo la damu, kisukari, saratani pamoja na mambo ya huduma za meno. Kwa hiyo pia tutakuwa, hiyo siku itakuwa inafuata siku ya kilele cha uchangiaji damu. Pia tunataka kufanya uchangiaji damu, tutafanya kazi pamoja na Damu Salama. Kwa hiyo tunategemea kutoa huduma kwa watu 500 katika hizo huduma zetu, na tunawakaribisha wakazi wote wa Arusha kushiriki na sisi kwenye matembezi, lakini pia kupata hizi huduma. Asante.
Gharama?
Uchunguzi huu utakuwa ni free, hakutakuwa na uchangiaji wa hela yoyote. Kama nilivyosema kabla, tunategemea kuwafikia watu 500 kupata hizi huduma za uchunguzi wa haya magonjwa mbalimbali. Tumechagua magonjwa ambayo hayaambukizwi, lakini pia ni magonjwa ambayo yanaongezeka kwa kasi kubwa duniani na katika nchi yetu. Baada ya kupimwa, tunategemea pia tutakutana na watu ambao watakuwa na matatizo mbalimbali au magonjwa mbalimbali. Tunategemea kuwaunganisha na hospitali ili waendelee kupata matibabu zaidi, kwa sababu pale itakuwa tu zaidi ya uchunguzi, lakini tunategemea tuwafikie watu lakini wapate huduma mpaka mwisho. Kwa hiyo ni uchunguzi pamoja na kuwaongoza watu katika kupata matibabu katika hospitali zetu.